Tulipoteza kwa makosa machache sana, tulifanya makosa mawili yakaweza kutugharimu, lakini yote kwa yote mchezo unapokwisha unatathmini, unaangalia nini kilichokupelekea kupoteza mchezo, unakifanyia kazi, na yote marekebisho tumeyafanya na vijana wameyapokea vizuri. Kwa hiyo na imani katika mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri na tumeweza kujisahihisha vizuri na kujiandaa vyema kabisa. Na tuna majeruhi kadhaa tutawakosa, tulikuwa na majeruhi wengi lakini baadhi ya wachezaji wameweza kurudi. Majeruhi ambao tutawakosa katika mchezo wa kesho kuna Salum Kihimbwa ambaye kwa muda mrefu amekuwa yupo uwanjani takriban mechi 15 sasa. Tulikuwa na majeruhi kama Jafari Kibaya ambaye kama mechi 11 hivi amezikosa na ameanza kurejea katika mchezo uliopita dhidi ya Azam. Kwa hiyo tutaendelea naye. Bado tuna majeruhi wengine tunaendelea kuangalia, tutaona mpaka kesho tathmini ya dokta itasemaje. Tuna Boban Zirintusa alikuwa nje naye kwa muda mrefu takriban mechi 10, 12. Kwa hiyo yeye ameanza kurudi, kwa hiyo tutategemea ripoti ya daktari itasemaje na tutajua kesho atakapoamka. Tahadhari tumechukua kubwa sana, tumejipanga vizuri, tumefanya marekebisho mengi, tumejaribu kuangalia wenzetu wanacheza vipi. Tunakubali ndio wana forward nzuri, wana mwendelezo mzuri na wamekuwa kwenye mashindano ya ndani na nje ya kimataifa wakifanya vizuri. Tumejipanga vizuri, tumefanya masahihisho makubwa sana na kuna majukumu ambayo tumeweza kuwagawa kwa wachezaji wetu nini cha kuweza kufanya ili kuweza kudhibiti au kupunguza ukali wa mashambulizi yao.